Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza sandwich ambayo inaitwa club sandwich na ni nzuri sana na ina mwakaniko mzuri sana. Hapo kwenye frying pan yangu nimetumia vidari vitatu vya kiasi, yani sio vikubwa wala vidogo, na nimetumia kitunguu thomu na tangawizi mbichi iliyosagwa kiasi kijiko kimoja cha chai, nitaweka na pilipili manga kidogo na chumvi kiasi. Kama utapenda kutumia bizari za aina yoyote au masala unaweza kutumia. Mimi kwa sandwich kama hii napenda kuweka simple tu kama hivyo nilivyoonyesha. Kwa hivyo napika moto wa kiasi, kisha kuiva upande mmoja tageuza upande wa pili. Na kama utapenda kumkata kuku wako vipande vidogo vidogo ili usiwe na haja kumgeuza, unaweza kufanya hivyo pia. Na pia kama unataka kuongeza maji unaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo nimeendelea kupika mpaka kuku amekauka maji kama hivi na ameiva sawa sawa, na nimemtoa. Alafu kwenye frying pan hiyo hiyo nimeweka mafuta kidogo kwenye vidari vingine, nimekata vyembamba vyembamba kama hivyo. Napika hapo, yani namkaanga tu kidogo, na nimetaka kile kitunguu thomu na tangawizi mbichi, ndio maana nimemkausha yule kuku wa mwanzo. Tanyunyizia na chumvi kidogo, na kwa vile huyu kuku ni mwembamba, yani nimemkata vidari vyembamba vyembamba, hautachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo kila baada ya dakika 2 au 3 atakuwa kishaiva. Tageuza upande huku, alafu tamwacha hivyo. Tukimaliza hapo tutatoa hivyo vipande. Na mimi nitakuonyesheni jinsi ya kutengeneza club sandwich aina mbili. Na kuku wetu yule nilokuwa nimemchemsha, nimemnyambua nyambua kama hivi. Alafu hapo naweka mayonnaise kiasi vijiko vitatu vikubwa hivi, na nitaweka na mustard kama utapenda, kama hutopenda sio lazima. Na pia kwenye mchanganyiko huu pia mwenyewe unaweza ukaweka bizari za aina yote utakazopenda, lakini mimi napenda kuweka simple tu kwa sandwich. Kwa hivyo nimeweka mustard kidogo ya aina yoyote utakayokuwa nayo, na paprika, yani pilipili ya paprika na pilipili manga. Na kama utapenda kuongeza chumvi au unataka kuweka sukari kidogo pia unaweza kuweka. Tachanganya vizuri. Sasa hivi nimerudi kwenye frying pan yangu. Sasa hivi na kaanga bacon. Nimetumia bacon ya turkey, sijui turkey inaitwa nini, lakini unaweza kutumia ya ng'ombe pia kama unayo au ya aina yoyote. Na kwa bacon na kwa humpiki muda mrefu, ni kidogo tu ili asiwe mgumu sana. Na sandwich hii ina umaarufu wake wa kuweka bacon, yani inaitwa ni BLT, bacon, lettuce na tomato. Lakini kama huna bacon au hutopenda sio lazima. Hii ni nyama ilokaushwa. Alafu tutatoa hapo. Viungo vangu vimeshakamilika, sasa hivi niko tayari kutengeneza sandwich. Na hapo kwenye pan nimetumia huo mkate na upaka siagi kidogo pande zote mbili. Nimetumia mkate wa brown, lakini unaweza kutumia mkate wowote, na pia kama unataka kuzitoa hizo pembe pia unaweza kuzitoa. Kama hutopenda kupika kwenye pan, unaweza kufanya kama unayo toast, unaweza toaster, unaweza kuzitoast kwenye toaster. Lakini mimi napenda kufanya hivi kwa sababu zinakuwa haziwi kavu sana. Kwa hivyo utapika upande mmoja, utapasha moto yani mpaka ipate rangi, alafu utageuza upande wa pili na mkate wako utakuwa kama hivi. Sasa hivi naweka mayonnaise hapo na mustard. Unaweza ukachanganyisha mayonnaise na mustard pembeni kwenye kibakuli halafu ukapaka. Unaweza kutumia mustard ya aina yoyote utakayopenda, lakini mimi napenda kufanya hivi kwa sababu kuna wengine hapa nyumbani hawapendi mustard, wanapenda mayonnaise peke yake. Tapaka vizuri. Naanza kuweka viungo na naanza na kipande cha bacon. Kwa hivyo nitakikata kidogo hivi, na inakuwa ngumu kidogo ikisha kupoa. Alafu utaweka majani ya salad ya aina yote utakayokuwa nayo. Mimi nimetumia iceberg. Alafu na nyanya ambazo utazikata slice kama hivyo. Mimi huwa napenda kuweka na vitango ambayo sio lazima. Tanyunyizia na chumvi na pilipili manga. Alafu huo upande wa mkate tulioweka mayonnaise Ufunikia kama hivyo ili ishike kwenye hivyo vitango na nyanya, halafu juu tutaweka mayonnaise nyingine. Sasa hivi naweka vipande vya kuku, na kuku unaweza ukamkata yani mwembamba zaidi ya hivi kama utapenda. Alafu tuko tayari kupika na yai. Yai mimi napenda kutumia kufanya jicho la ng'ombe kama hivi, lakini unaweza kufanya omelette kama utapenda, na napenda kugeuza ili kile kiini kijipike kidogo kisinyurizike kwenye sandwich. Alafu tutamwagia chumvi na pilipili manga hapo, na sandwich yetu iko tayari. Tutaweka na slice yetu ya mwisho, na kama utapenda utaweka salad ambayo sio lazima, mimi wanapenda, na imejaa sana. Kama una vijiti vile vya toothpicks utaweka ili ishikane vizuri wakati wa kuikata isicheze cheze. Na pia ni vizuri kutumia kisu cha msumeno, changu mimi sijui kimepotelea wapi, na ilinipa tabu kidogo hasa chini kwenye ile bacon, manake ilikuwa ishapoa na ilikuwa ngumu kidogo, lakini sandwich yetu pia bado imetoka vizuri kama mnavyoiona. Sasa hivi tutaendelea kufanya sandwich ya aina ya pili. Na kwa mkate huu hapa sikuweka mayonnaise kwa sababu kuku tayari anayo mayonnaise na mustard, yani maji maji ataganda kwenye mkate. Alafu tutaweka na salad. Sandwich hizi ni nzuri sana, sisi tulivyokuwa wadogo tukila sana, hasa time ya chakula cha mchana au cha usiku. Inashibisha. Kama utapenda kula na fries au kula hivi hivi pia ni nzuri sana. Kwa hivyo hapo tapaka mayonnaise na meweka majani yangu ya salad na nyanya, utaweka na vitango, na kama utapenda unaweza kuweka cheese. Sisi tunapenda kuweka cheese, lakini kabla hapo nimetia pilipili manga na chumvi. Alafu na sandwich yetu tayari. Asanteni sana kwa kuwa nami, nashukuru sana support yenu. Na wakati mko hapa, kwa wale mlokuwa hamja subscribe, msisahau kusubscribe, na wale mlokuwa msha subscribe, msisahau kubonyeza hiyo kengele ili mpate notification kila nikitoa recipe. Asanteni sana na watakia siku njema.